Zetu Bwana pokea sifa zetu, Bwana ni wewe tu, Bwana utosha, ni wewe tu utosha, ni wewe tu Bwana utosha, ni wewe tu Bwana utosha. Huyu aitwa Mungu mwenye nguvu, aitwa Mungu mwenye nguvu, aitwa Mungu mwenye nguvu, aitwa Mungu mwenye Baba, tawala mioyo yetu Bwana, tawala mioyo yetu, tawala mioyo yetu Bwana, tawala mioyo yetu, utawala, utubariki Bwana, tawala, utubariki, tawala, utubariki Bwana, tawala, utubariki, utawala, ukituponya Bwana, tawala, ukituponya, tawala, ukituponya Bwana, tawala, ukituponya, utawala, utuinue Bwana, tawala, utuinue, tawala, utuinue Bwana, tawala, utuinue, utawala, ututakase Bwana, tawala, ututakase, tawala, ututakase Bwana, tawala, ututakase. Kweli ni wewe tu Bwana utosha, ni wewe tu utosha, ni wewe tu Bwana utosha, ni wewe tu Bwana utosha. Kweli waitwa Mungu mwenye nguvu, waitwa Mungu mwenye nguvu, waitwa Mungu mwenye nguvu, waitwa Mungu mwenye nguvu. Hakuna upendo kama wako, hakuna kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wewe. Waitwa Mungu mwaminifu, waitwa Mungu mwaminifu, waitwa Mungu mwaminifu, waitwa Mungu mwaminifu. Asante. Tunapokea tuweze kuingia kwa neno la Bwana asubuhi ya leo. Zaburi mlango wake wa 30, alafu tutasoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, tukiamini kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia. Haleluya! Tukiamini kwamba Roho Mtakatifu atanena nasi, tukiamini kwamba Roho Mtakatifu atatufundisha ni nini Mungu anatuambia katika neno lake. Asante Yesu. Haleluya. Biblia inasema, "E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala Hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Haleluya. Biblia inatuambia asubuhi ya leo, e Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Nataka nikuambie habari njema kwamba siku ya leo Mungu amekuinua. Bwana asifiwe sana. Wacha kujiona vile ulivyo mnyonge, wacha kujiona vile ulivyo mdhaifu. Uhai ulio naye ni kuinuliwa na Bwana. Afya ulio naye ni kuinuliwa na Bwana. Amani yako leo ni kuinuliwa na Bwana. Haleluya. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana asifiwe sana. Na hivyo nataka nikwambie kwamba uko na kila sababu ya kumtukuza Bwana. Zaburi 30 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Uko na kila sababu ya kumtukuza Bwana. Amekuinua, uko hai leo, ni wengi hawako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukienda hospitali pale utembee tu angalie, ndio utajua kuna sababu ya kumuinua Bwana wakati uko na amani. Kuna sababu ya kumuinua Bwana ukiwa na afya. Haleluya. Hata kama hauna hizo pesa mingi, ama hata kama uko na hizo pesa mingi, lakini uhai wako ukiwa hai, hiyo ni sababu tosha ya kumshukuru Bwana. Haleluya. Sikia vile Bwana anatuambia, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Wacha nikwambie, kuna maadui wengi sana wangetaka wafurahie wasikie umepatwa na jambo mbaya. Kuna maadui wengi sana wangetaka wafurahie wakati hauna amani. Kuna maadui wengi sana wangetaka wafurahie wakati wanasikia oh fulani mambo fulani ilimkuta, oh fulani mambo fulani ilienda hivi. Lakini mtukuze Bwana kwa sababu hakufurahisha maadui zako. Ndio sababu uko hai leo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wangeulizwa hata ungefika saa 7. Kuna watu wangeulizwa ungepata hewa ya kupumua, lakini kwa sababu ya rehema, kwa sababu ya upendo, Mungu asiyeshindwa ameaibisha maadui, hata wafurahisha hata kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Vile unavyoishi kuna watu hawafurahii hata dakika moja. Unajua saa zingine Mungu amefika watu wake na utukufu mpaka inafanya wale watu wenye roho mbaya wanaona watu wa Mungu vibaya. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine unaweza kuta mtu hata kama pengine umelala njaa, uchakula hicho chakula kizuri, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu, Mungu anafanya unaonekana mtu tajiri. Mungu anafanya unaonekana mtu mwenye ako na mali. Bwana asifiwe sana. Kumbuka wale vijana waliotekwa nyara na mfalme nyakati zile Nebukadneza, ili wakuje kutumika katika ufalme wake wa Babeli. Bwana asifiwe. Wale vijana Meshaki, Shadraka na Abednego, kina Danieli, haleluya. Wale vijana mfalme aliweza kuagiza kikosi fulani ambao kingeweza kulisha wale vijana chakula cha kifalme. Bwana asifiwe. Alafu wale vijana wakilishwa chakula cha kifalme ndio wakuwe smart, ndio wapendeze. Alafu tena wafundishwe elimu ya Kibabeli. Bwana asifiwe. Lakini hao vijana wa Israeli, Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego, haleluya, wakaambia yule msimamizi, tafadhali sisi chakula cha kifalme tusamee tu, usitupee. Haleluya. Hapo tuko kwenye kitabu cha Danieli. Bwana asifiwe sana. Lakini ule msimamizi akawaambia, hakuna, lazima mkule chakula cha kifalme, msipokula mfalme ataniua, mtakaa sura mbaya, mtakaa mumedhoofika, mtakaa wagonjwa. Unajua mtu akiwa na njaa, akiwa chakula vizuri, anakaa mtu ambaye ni mgonjwa wa miaka mingi, lakini sio mgonjwa wa miaka mingi, ni njaa. Haleluya. Lakini watu wa Mungu, ndio sababu ninakwambia uko na kila sababu ya kumtukuza Bwana. Uenda una hiyo mavazi ya bei kali, umeenda umenunua kama ni t-shirt ya 100 umevaa, Unang'ara kuliko mtu ambaye amevaa t-shirt ya 2000. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Uko na utukufu wa Mungu kwa maisha yako. So uko na kila sababu ya kumtukuza Bwana. Tukiendelea na wale vijana waliokataa kukula chakula cha kifalme, wakamwambia msimamizi, tupe tu mtama na maji na tutaridhika na hiyo. Akawaambia, nyinyi mnataka niuliwe, siwezi wapea mtama na maji, lazima mupendeze, lazima mukule chakula cha kifalme ndio mukuwe na nguvu, ndio mukuwe na muonekano mzuri. Bwana asifiwe. Lakini wale vijana walikuwa na hekima ya Mungu, tena walikuwa na kibali ya Mungu, tena walikuwa wanaamini Mungu wao, tena walikuwa wanajuana na Mungu wao. Na hivyo basi wakamwambia, sasa wewe tupee tu siku 3 utuangalie kati ya wale ambao wamekula chakula cha kifalme na wale ambao wamekula mtama, ni wagani wako smart. Kutokea hapo ufanye uamuzi. Bwana asifiwe. Ilikuwa vigumu kwa yule msimamizi, lakini kwa sababu ameona siku 3 sio mingi, wataweza kubadilika. Kama watakuwa wamedhoofika, ataweza kuwapea chakula cha kifalme wakuwe sawa. Lakini Mungu wao alikuwa na wale vijana, maana hawakutaka kuwa na jizi katika chakula cha kifalme, chakula cha miungu ingine. Bwana asifiwe. So nataka nikwambie nini asubuhi ya leo, uko na kila sababu ya kumtukuza Bwana vile ulivyo. Unaweza kuwa una hizo pesa mingi, haleluya, hata pengine umekopa watu wengi, uko na madeni mengi, lakini mtu anapokuona anatamani akuombe shilingi 10,000. Haleluya. Lakini yule ambaye ako na mamilioni kwa akaunti hakai mwenye ako naye. Bwana asifiwe. Ni kwa nini? Kuna utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Wewe ambaye unamtukuza Bwana, unamshukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwaminifu kukulinda na hata kukufikisha leo. Haleluya. Wacha tuendelee na Danieli. Wapendwa, wale watu waliweza kukula mtama na maji siku 3, na wale wengine wakapewa chakula cha kifalme siku zile 3. Wakawa sasa wanaangaliwa na yule msimamizi wao ndiye aweze kujua, je, sasa hao watu wenye wamekunywa mtama na maji wanaonekana aje? Mfalme ataniambia nini? Na wale wenye wamekula chakula cha kifalme wanaonekana aje? Haleluya. Nafikiri ni furaha kubwa kwa watu wa Mungu, ni kwa sababu neno la Bwana linatuambia kwamba walipoangaliwa wale wenye kukula mtama na maji walikuwa wazuri, walikuwa wenye afya, walikuwa sawa kuliko wale ambaye wamekula chakula cha kifalme. Sifa hizi ni za Bwana na kutia moyo sana. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu unapaswa kumtukuza Bwana kila wakati. Haleluya. Unapoishi ujue kwamba kuna maadui ya kansa, kuna maadui ya magonjwa aina mingi, kuna falme zingine za uchawi, wengine wanaiba nyota na kufanya vitu mingi, lakini Bwana hajawafurahisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anatamani hata hufai kukaa town, unafaa ukae huko kichakani penye hata hakuna nyumba, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu unakaa vizuri kumuliko yule ambaye anakuwazia mabaya. Ndio Biblia inatuambia leo, wewe hukuwafurahisha maadui zangu, ninakutukuza. Bwana asifiwe sana. So nataka nikuambie uko na kila sababu ya kumtukuza Bwana. Tusome tu mstari wa pili. Inasema, E Bwana Mungu wangu, nilikulilia ukaniponya. Hiyo ni Zaburi chapter 30 verse 2. Inasema, E Bwana Mungu wangu, nilikulilia ukaniponya. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kitu siku ya leo. Pengine kuna wale hawajajua siri kwamba uponyaji wao uko katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. So tunapaswa kumtukuza Mungu na kumkabidhi mahitaji yetu kupitia kumulilia kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Ninapojaribu kutafakari jina kumulilia Bwana, haleluya, naweza kukufananishia saa zile uko na unahitaji kama shilingi 2,000, unamwelezea mtu penye niko kuna jambo linanisukuma nisaidie, Shilingi 2,000, hiyo inaitwa kumulilia. Bwana asifiwe. Nisaidie, nitakurejeshea. Unajaribu kutafuta kila excuse ya kuexplain ndio uweze kupata ile msaada unahitaji. Bwana asifiwe. Lakini hapa tunaambiwa neno la Bwana kwamba nilikulilia Bwana ukaniponya. Ni kusema huyu mtu alimwambia Bwana, nitengenezee njia, ona yale mahitaji niko naye. Bwana akamtengenezea njia na akamponya. Haleluya. Hiyo ni mstari wa pili. E Bwana Mungu wangu, nilikulilia ukaniponya. Hivyo ni kusema alimwambia Bwana, ona haya mahitaji ambayo yamenifikia, sina uwezo, nitengenezee njia niweze kuweza hii mahitaji yote ambayo inanihitaji. Hiyo inaitwa kumulilia nani? Bwana. Naye Mungu akaniponya. Ni kusema Mungu akalete njia ya yale mahitaji ulikuwa naye. Bwana asifiwe sana. Huenda tunasahau kama wanadamu, tunakosa kumwelewa Mungu. Kwa maana gani? Mungu anaweza tumia mtu fulani aje kwa sababu ya ile taji ulikuwa nayo ya shilingi 10,000 ama 2,000 ama hata 500. Bwana asifiwe sana. Na sisi badala ya kumwangalia Mungu umeleta njia kupitia fulani, tunaanza kumuinua yule ambaye Mungu alitumia tukifikiria ni yeye, lakini kama Mungu angemweka huruma, haungemuona kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Kuna watu wako na mamilioni mingi na kuna mtu analala njaa anahitaji tu chakula ya shilingi 200. Kwa nini? Na huyu wako na mamilioni kwa account. Haleluya. Haijafika wakati ule mwenye ako na ile uwezo akuzwe na Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Mungu anaweza amua tu kwa sekunde akuze mtu abadilishe maisha ya mtu completely kutoka kwa umasikini hadi kwa utajiri. Lakini tunahitajika kwanza kumulilia Mungu ndiye atuponye, atumie wale ambao yeye anaona ni vyema awatumie. Haleluya. Tusije tukamwelewa Mungu vibaya. Bwana asifiwe. Akitumia fulani, wacha kumtumia yule, kumuinua yule fulani na kumwabudu kana kwamba ni yeye Mungu. Shukuru Mungu ambaye alimtumia. Bwana asifiwe. Hivi asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba unapaswa kumtukuza Mungu kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu atafurahisha maadui asubuhi ya leo. Angefurahisha maadui, mimi na wewe hatungefika. Yeye Bwana aliye hai atafurahisha maadui, ndio sababu tumefika siku ya leo. Haleluya. Mungu awabariki kwa sababu ya neno la asubuhi. Mungu awainue na Mungu awatende mema kwa jina la Yesu. Tunapomalizia, ningetaka tusimame wote tuweze kufungua kinywa chetu, uanze kumwambia Bwana ni asanti kwa sababu ya siku ya leo. Simama tu sasa kwa jina la Yesu. Simama kila mmoja wetu.